Liualifa baina qulubi qaumin hatta yuslimu awajadtum fi lu'aa min almal, limekupateni sana uchungu kwa sababu ya vijimali nilivyowapa watu kwa lengo wa kuwavuta na kuwaingiza katika Uislamu. Hilo limekuwa kubwa kwenu. Ala tujibunani ya ma'shara al-ansar, kwa nini hamnijibu ewe ma'shara al-ansar? Wanamjibu Mtume, wanamwambia bala lillahi wa lirasulihi alminna, bala, kweli kabisa umetujia tumepotea tukaongoka, umetujia hatuna kitu tukatajirika, umetujia tuko mbali mbali tumetengana tukawa kitu kimoja, bala ya Rasulullah. Wakijibu hivi Mtume anawaambia ala tujibunani ya ansar, ya ma'shara al-ansar, nijibuni, mbona hamnijibu? Usema tumekujibu ya Rasulullah. Mtume anawaambia la, law shi'tum laqulu, law shi'tum laqultum, wala sadiqtum wala saddaqtum, law shi'tum faqulu, kama mnataka kujibu majibu kama haya semeni. Mkisema maneno haya la saddaqtum wala saddiqtum, mtakuwa mmesema kweli na watu watawasadikisha kama kweli mmesema. Tuseme nini? Law qultum ataitana taridan faawainak wa ataitana mukadhaban fasaddaqnak wa ataitana ailan fawasainak. Mkipenda semeni hivi, ulitujia wewe Muhammad ukiwa umefukuzwa, sisi tumekupokea. Umetujia watu wamekukadhibisha, sisi tumekuamini. Umetujia huna kitu, sisi tukakuwasi, yani tukakupa muwasa, kukuondolea loneliness, kukuondolea vuguvugu hilo ambalo umesababishiwa na watu wa Maka, tukatoa tulichokuwa nacho sisi tukakupa pole. Mkisema hivyo wallahi mtakuwa mmesema kweli, anawaambia Ansar, na watu wataona kweli mmesema. Wale wakasema la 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 ya Rasulullah, hatusemi hivyo hata siku moja. Lillahi alminna wa li rasulillah, tunasema hivyo, Mungu na mtume wake ana minna kutoka kwetu. Tumlipe nini sisi Mungu na mtume katika haya ambayo tumeyapata? Mtume akasema hivi, ya ma'shara al-ansar, ya ma'shara al-ansar, ala yu'jibukum, ala yakfikum an yanqaliba an-nasu fi rihalihim bishati wal-bahir wa ta'uduna antum ila rihalikum bi rasulillah. Haijawatosha watu warudi nyumbani mwao wakiwa na mbuzi na kondoo, nyinyi murudi majumbani mwenu mkiwa na Mtume Muhammad. Hebu chagua, unataka mbuzi na kondoo na ng'ombe au unamtaka Mungu na mtume? Ansari walipokuwa wanasikia maneno haya, very strong speech kutoka kwa mtume, machozi yalikuwa yanawadondoka, ndevu zao zinaroama. Ala yakfikum an yaudu nnasu bishati walba'ir wa ta'uduna antum birasulillah. Haitoshi watu warudi majumbani mwao na pesa na mali na kondoo na mbuzi, nyinyi mrudi na mtume, haijakutosheni? Fa wallahi ma tanqalibuna bihi ila diyarikum khairun mimma yanqalibuna bihi, mtakachorudi nacho nyinyi majumbani mwenu ni kizuri na muhimu na kheri kuliko wanachorudi nao hawa watu. Fa wallahi alladhi la ilaha ghairu walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye amenimiliki mimi nafsi yangu, laula alhijra la kuntum ra'an min al-ansar, kama si hijra, kama ningeambiwa nichague mimi Muhammad, ningeingia katika kundi la Ansari nikiwa katika mmoja miongoni mwenu, lakini hijra, laula alhijra la kuntum ra'an min al-ansar. Kisha akasema hivi Mtume Muhammad, annasu dithari wal ansaru shi'ari, law salaka an-nasu shi'ban wa salaka al-ansaru shi'ban la salaktu shi'ba al-ansar. Kama watu watakamata njia na Ansari wakamate yao, mimi nitakamata njia ya Ansar. Wasawfa tajiduna min ba'di athratan, mtakuja kupata matatizo baada ya mimi kuondoka nyinyi Ansar. Fasbiru, Mcheni Mwenyezi Mungu, muwe na subra, hata talquni fil haud, mpaka tutakapo.